Kwa halali siwezi kukubali. Leo ndoa haifungwi.
Unazuia.
Mpenzi mtazamaji wa Kenado Media, karibu tena kwa habari kuhusu harusi iliyofurugika juma lililopita. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Juma lililopita kizaazaa kilitokea pale kanisani ambapo bwana na bi harusi walibaki wakizubaa kwa kile ambacho kilifanyika. Kuna umati wa watu ambao waliingia mule kanisani katika harakati za harusi, na miongoni mwa umati huo kulikuwa na mwanaume pamoja na jamaa zake, huku wakidai kwamba huyo bibi harusi alikuwa ni mkewe. Walivuruga pale kanisani wakafanya harusi kukatishwa ghafla. Watu walichanganyikiwa, marafiki pamoja na mandugu waliokuwa wanahudhuria harusi ile walishangaa kwa kile ambacho kilichofanyika. Ilipelekea bibi harusi kuzimia, lakini jamaa wa upande wa pili walizidi tu kuleta vurugu, huku wakizidi kudai kwamba yule alikuwa ni mwanamke wao na hakukuwa kumetokea kosa lolote kubwa. Sasa nimekuandalia kipande cha video kitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Mimi nasikia taarifa mke wangu anaolewa leo mara ya pili. Mimi mke wangu kabisa siwezi kukubali.
Kwa ambaye anaolewa hapa ni mkeo.
Mke wangu mimi nimefunga kwa ndoa. Shehe kaja pale katuvisha ndoa kabisa. Tumeoana kwa halali. Siwezi kukubali. Leo ndoa haifungwi.
Unazuia.
Hilo ni jibu kaka. Hilo ni jibu.
Sawa. Na
Yeye ikubaliki.
Na kitu kingine ndugu mtangazaji, kuna kitu kimoja hivi, ushakuona wapi mtu hujagombana naye, hamna utofauti, yani hamna kitu chochote? Sababu mimi nakumbuka mara pia alivyokuja kwangu kuniambia kuhusu masuala ya nauli, mimi ndo nimetoa nauli ujue. Alafu sasa mtu anakuja, unakuja unapewa taarifa mtu anaolewa tena kwa mara ya pili, yani kwamba mtu hujagombana naye, yani huna ugomvi naye, mtu anakuaga tu kwa mapenzi mazuri, anaenda kumuuguza mama mdogo, atapopona nitarudi, itakuwa kama wiki mbili au wiki moja, it is okay. Lakini afanyeje? Anarudi. Sasa unakuja kupata taarifa kwamba mtu anaolewa tena kwa mara ya pili, wewe utaweza kuruhusu kitu kama hicho? Hujagombana, hujafanyeje? Sisi hatuwezi kuwa wale wanaume wapumbavu. Sisi ni wale wanaume ambao tumekaa kama bro. Yaani sisi kwenye kwetu ukishaolewa ujue umeshafunga bunge mahakama. Sisi hatuwezi kukubali kitu kama hicho mzee. Kitenda kuwaka.
Sawa. Anayeolewa wewe ni nani yako?
Anaolewa ni ifi yangu tena halali, mke wa kaka yangu. Yaani nakwambia hivi, nikiingia humo ndani na kukiwasha. Tena kama zima moto sijui FF divorce waite kabisa, nikiingia humo ndani kinanuka.
Nani aliwaambia kwamba mke wenu anaolewa hapa?
Dunia ina siri.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Bengo TV.